Watu wengi wanafikiri kanisa ni majengo, watu wanafikiri kanisa ni mbao, wanafikiri kanisa ni mabati, wanafikiri kanisa ni jengo, lakini si kweli. Ulimwengu tulionao unalitambua kanisa kama jengo au kama vitu. Ndio maana unasikia watu, jamani, tunajenga kanisa, tuna mchango wa kujenga kanisa.
Kanisa.
Kwa hiyo anachokiita kanisa yeye ni jengo, Lakini in real sense, kwenye lugha ya kimbingu, kanisa sio jengo, kanisa sio mabati, kanisa ni viti.
Ni jengo.
Ndio maana kwa mfano unapoona kwenye Biblia Mungu anasema wazi, wakati anamwambia Petro, Bwana Yesu anamwambia juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Yesu hakumaanisha kanisa lenye matofali, hapana. Yesu hakumaanisha kanisa lenye miti, hapana. Yesu hakumaanisha kanisa lenye mabanzi na masalufeti au na vigae na tiles, hapana. Yesu alimaanisha kanisa ambalo ni watu. Kanisa sio jengo. Shika hili kuanzia leo na watu wa Mungu washike hili.
Kanisa sio jengo, Yeah.
Ndio maana somo